Ni sehemu ya pili ambayo inaitwa kujizuia katika mambo mengine. Kujizuia katika mambo mengine. Kwa mtu mwenye future na mtu mwenye maono huwa hafanyi kila kitu. Kuna mambo analazimika kuyaacha ili atimize maono ambayo anayo. Mfano, wewe ni mfanyabiashara, msingi wako ni 200,000. Lakini pale dukani kwako una vitu vingi ambavyo wateja wanauliza ambayo bado haujaviweka. Lakini anakuja rafiki anakwambia, bwana, tunaenda Msangazalala kwenye sherehe, mchango kila mmoja 70,000. Kwa hiyo unaangalia kwenye duka ambalo lina mahitaji mengi yanahitajika, unanyofoa hapo tena 70,000, unaenda kununua nini? Vijora. Sidhani kama hilo duka litaenda. Kwa hiyo ili duka liende na ili upige hatua, inatakiwa ujizuie kwenye mambo mengine. Kwa mfano wanandoa, mume wako anaweza kukuambia kwamba yule mtu sitaki utembee naye. Kwa nini? Yamkini ana sababu zake za msingi kwamba yule rafiki yako yule, mimi sihitaji kabisa hata uwe naye karibu. Sasa ukiwa king'ang'anizi, ndoa ipo njia panda ujue. Kwa sababu anayekumiliki ndio anakwambia yule sifanyeje, simtaki. Kwa hiyo unalazimika, ni kweli ni rafiki na unampenda na yamkini unanufaika naye kwa maana moja nyingine, lakini ukiona janamke gumegume ambaye halijui maana ya ndoa yake ni nini, anajiapisha, anakwambia haki ya Mungu bora uniache yule shosti, simuachi. Elewa, huyu mtu hana malengo na ndoa yake, hata hajui maana ya ndoa ni nini, hata hajui tafsiri ya ndoa ni nini. Tafsiri ya ndoa ni kuambatana nyinyi wawili, mmewaacha wazazi, umeacha wajomba, umeacha kila kitu. Mume au mke ndiyo mzaliwa wako wa kwanza kwenye hiyo safari yenu ya nini? Ya ndoa. Na ndio maana kabla mtoto hajazaliwa alikuwepo mke, alikuwepo mume. Nyinyi wawili, tena Biblia inasema nyinyi ni mwili mmoja. Kwa hiyo mwenzio mwenye mwili, mwenye kipande cha mwili wako anakwambia kwamba ile familia sihitaji. Alafu kibaya zaidi unakuwa unang'ang'ania hiyo familia, sio mtu wa kuzaliwa naye pamoja, sio shangazi, sio mjomba, ni rafiki tu ambaye tayari ameshaiharibu ufahamu wako. Anakwambia haki ya Mungu, haki ya Mungu. Hata ujue kuapa ni dhambi, eh? Utakuta mtu linakata shingo linakwambia huyu shosti yangu simwachi, yani. Soma chap chap kitabu cha Methali sura ya 29 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: pasipo maono mtu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Sikilize vizuri. Pasipo maono mtu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Kwenye maisha, ngoja niwaambie, kwenye maisha ukilenga kupita hapa, hata wakiinuka wakatisha tamaa 500, wewe lenga hapa. Mungu hajawahi kuwabariki wachovu. Mungu huwa anawabariki majasiri. Mungu hajawahi kuweka agano na mtu legelege. Mungu huwa aweka agano na watu wenye nguvu. Mungu huwa anaweka agano na watu wasiokata tamaa. Mungu huwa anaweka agano na watu wenye misimamo. Mungu huwa anaweka agano na watu wanaojielewa. Mungu huwa anaweka agano na mtu ambaye anajua. Hata watu waseme mimi siwezi kuwa daktari, mimi naamini kwenye ukoo wetu hakuna daktari, lakini mimi nitakuwa daktari katika jina la Yesu. Huyu Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu huwasaidia watu ili aweze kujitukuza kwao. Kwa hiyo Mungu hakusaidii tu kwa sababu ameamua kukusaidia. Mungu anapowekeza kwako, anajua kuna siku utamuinua mtu mwingine.
Amina.
Na ndio maana jaribu kuangalia, Mungu hajawahi kuweka agano na mtu mchovu. Unaweza kuwa Ujasiri, kama una imani, Mungu hawezi kuweka agano na wewe. Sijui unanielewa? Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mzee Yese. Mzee Yese alikuwa na watoto wake wa kiume, watu ambaye walikuwa kwenye jeshi. Tena kwenye watoto wake watatu walikuwa wanajeshi. Wa kwanza alikuwa anaitwa Eliabu, wa pili alikuwa anaitwa Abinadabi, wa tatu alikuwa anaitwa Shama kama sikosei. Umenielewa vizuri?
Amen.
Lakini hawa wote Goliati alipokuwa anaanza kutukana, walikuwa wapo mahali wamefyata mkia. Wakiona hiyo siku Goliati hajajitokeza, anakwambia tusinyozi hivi hivi tuonekane kama watu dhaifu. Hebu jeshi simameni, waambie wewe Goliati wewe, oyo. Alafu Goliati akijitokeza anakwambia sasa amekuja na mkuki, hebu twendeni. Umeelewa?
Amen.
Lakini alipotokea mwenye maono, alipotokea mtu jasiri anaitwa Daudi, tena ni mtoto wa mwisho kwenye kuzaliwa, akasema sikilizeni niwaambie, huyu ni nani anayetukana majeshi ya nani? Ya Bwana. Halafu tena wakati anaenda mpaka anaona, hakwenda tu hivi hivi my friend, alipeleka chakula. Baba yake anamwambia sikiliza dogo, nenda kwenye bonde lile pale, kuna kaka zako wapo pale, ni wanajeshi, wanapigana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wanapigana kwa ajili ya nchi. Sasa nenda wapelekee msosi. Wakati dogo anaenda namna hii, anaenda anakuta Goliati imesimama na nyinyi mbweha, oyo, mwanaume ajitokeza hapa nimkate kichwa, Israeli yote washamba tukunguni. Halafu dogo akaangalia, anamwambia oya bro, pole. Shama anamwambia dogo, hebu nyamaza wewe. Hizi sio kondoo za baba. Huyu anaitwa Goliati, ni mtu hatari katika Wafilisti. Dogo nyamaza. Anaambia sasa angemtukana baba isingekuwa issue, angemtukana mama isingekuwa issue. Sisi ni taifa teule, watu wa miliki ya Mungu. Inakuweje anatutukana? Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Anamwambia mimi katika hili sikubali. Halafu mfalme akaweka mbiu, anatangaza, anakwenda anakwambia atakayemuua Goliati ataoa binti yangu. Aya, come on. Yaani tenda mbili, cha kwanza nikimuua nimemtetea Mungu, lakini cha pili nikimuua naoa kwa mfalme. Dogo akatokea akamwambia wewe, nipo hapa niko hapa. Mfalme anakwambia sasa tukuvishe mavazi ya vita. Akasema hamna shida. Akavaa. Alivyovaa kutembea namna hii akamwambia haya mzee, haya madude ni mazito, haiwezekani. Anaambia kwa hiyo, anakwambia mimi kule wakati nachungaga kule, mimi natumiaga kitu kinaitwa kombeo. Umeelewa? Kwa kilugha kombeo kwa kule kwetu inaitwa nago. Unaweka jiwe namna hii, unaweka hapa jiwe hapa, alafu ndio unazungusha moja nago hii, mbili, alafu unakuwa namna hii, alafu unatupa namna hii, unaachia namna hii. Jiwe lenye upako wa kimungu limeenda kwa mtu jasiri, limetoka kwa mtu jasiri, linaenda kwa mtu anayetukana majeshi ya Bwana, likaanza kwenda linajiviringisha namna hii, linajiviringisha namna hii, linajiviringisha namna hii. Alafu yeye hajui jiwe linakuja, anakwambia wewe dogo, wewe, yaani wewe ndio unanijia mimi na kombeo